Mwanangu, maisha yani magumu mwanangu.
Acha.
Hivi mimi kiukweli naipongeza serikali mwanangu. Serikali naipongeza sana. Sababu gani mwanangu?
Sana.
Mfano, itokee serikali haijakopa. Sawa, haijawahi kukopa toka izaliwe.
Na yaani hatuna madeni kabisa.
Yaani hatuna deni kabisa. Manake kama hatuna deni, manake hata hizi nguo si zimetoka Ulaya.
Zimetoka nje hizi, zisingekuwemo.
Manake sasa tusingekuwa nazo.
Kwa hiyo tungekuwa tunatembea
Manake sasa hapa wewe hapo ungevaa nini? Ungevaa ngozi ya ng'ombe kwa sababu ya swala huwezi kupata kwa sababu ni mali ya serikali.
ngozi ya ng'ombe. Ni mali ya serikali. Kwa hiyo tusingevaa kwa hiyo swala zote zingeisha mbona mpolini kama tungekuwa tunavaa.
Alafu kuna hicho wanafunzi, manake wanafunzi wangekuwa wanasomea chini kwa sababu hamna
Wanafunzi chini ya miti, madarasa. Kwa hiyo
kibaya. Sasa bunge,
bunge. Yesu wetu mbunge. Kwa hiyo wabunge walikuwa wanakaa
wabunge si wanakaa chini ya miti. Sasa imagine mbunge kakaa chini ya mti wa nazi, sawa, likatoka linazi huko likampiga kichwani mbunge wetu, azimia, kapata degedege.
wamupa kazimia
Kisheria anatakiwa umtoe pale, umpeleke wapi?
hospitali
Sio hospitali, Muhimbili, kwa sababu si ndio na uwezo mkubwa.
na Muhimbili haipo, sababu dasi haipo.
Muhimbili haipo, hela hamna, si kwa hiyo nitakiwa mchukue mpeleke wapi? Kwa mganga.
Kwa mganga
Kufika kwa mganga, mganga anaumwa malaria, unamfanyeje mbunge wetu?
mbu zimemchakaza. Ah, ndio hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tumeshampoteza mbunge.
Imagine sasa kwenda Dar, sasa hizi mnaka usafiri ka treni no matatu tu, unatoka pale Dodoma unafika Dar.
Masaa 12, masaa 3. Yeah, masaa 3
Sasa imagine hamna, kwa hiyo nitakiwa utembee kwa, ukifika kwa mguu, mguu umejaa tende, unaishije hapa?
kwa miguu. Yes. Na kabla hujafika umeshakufa. Kwa hiyo serikali imefanya kitu cha msingi.
Yeah, of course. Of course.
Ah.
Mfano sasa serikali imesema wananchi wote deni hili la taifa tutampa Benadi. Benadi ni mimi, mimi ndo nadaiwa. Ina maana wananchi wote ambao Unafikiri mimi nafanyaje?
Peke yako, yani peke yako yani. Marafiale.
Kwangu ni deni dogo mwana.
Peke yako. Ah. Utalilipa.
Hilo deni
Unajua ile deni halilipiki kwa madini kwa sababu hata tuuze wanyama wote.
Kwangu mimi ni deni dogo tu.
Deni la milele
Yeah, mimi, deni dogo, unajua shida unashindwa kutafsiri. Haya, kwa faida ambazo deni tumepata. Nimekwambia hivi sasa watoto wanasoma shule, majengo mazuri.
kabisa, wanakaa majengo mazuri.
Nikiamua sasa hivi kwenda, unajua tuna ndege zetu, napanda ndege hapo kia chap, nimeshafika Dar.
Ndio, ndio. Air Tanzania.
Faida ya nini?
Faida ya kukopa. Faida ya kukopa.
Kwanza hata wewe mwenyewe wewe unaibisha,